Haji Manara siku ya jana ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2022, Manara ameweza kushare picha ambazo zimekuwa zikimuonyesha kwamba yeye ameweza kufunga ndoa yake salama na ni kama vile imeweza kufanikiwa kwa asilimia 100 kama sio 100 plus. Watu wengi wamekuwa wakiuliza why Haji Manara aweze kuoa mwanamke mwingine hali ya kuwa yeye ana mwanamke mkubwa, ambapo unaambiwa Manara alifunga ndoa nyingi na ni mwaka mmoja na miezi 4 sasa baada ya ile kubwa. Yani ile previously ndoa iliyopita ina mwaka mmoja na miezi 4, lakini sasa hivi tumeona Haji Manara ameweza kufanya ndoa nyingine tena, na kitu hicho hapo ndipo ambacho kinafanya wambea wazidi kuhoji. Lakini pia unaweza kuona pia mtu kama Soudy Brown aliweza kuposti ile pale na kuweza kusema kwamba Manara afunga ndoa nyingi, ni mwaka mmoja na miezi 4 baada ya ile kubwa. Kwa nini hii imekuwa ya mkeka? Wambea wanahoji. Kiumri huyu ni mkubwa kuliko yule mke wa kwanza. Hicho ndicho ambacho kimeweza kusemekana na Soudy Brown. Lakini aliweza kusema pia Soudy Brown kwamba hongera my brother kwa kufunga ndoa, ni tumaini letu kubwa kuwa ndoa hii imefungwa kwa heri bila mke mkubwa kufichwa kwa mujibu wa sunna hii ili iwe timilifu. Lakini aliendelea kusema kwamba hakikisha unakuwa mwadilifu kwao wote bila kuweka hiana kwa kushirikiana na mmoja dhidi ya mwingine. Ushauri wangu, wapatanishe wapendane kama wale wa Dr. Mwaka. Halafu kwa nini Manara anapenda kuwa mashabiki wa klabu tofauti na yeye? Huyu Simba, yule Yanga. So it means that Haji Manara alivyokuwa msemaji wa aliweza kumwoa mwanamke wa Yanga, lakini sasa hivi ni msemaji wa Yanga, ameweza kumwoa mwanamke ambaye anashabikia Simba. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitaka kujua, siri nzito sana. Lakini pia una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu.